Yanga walichukua ubingwa kabla ya ligi kuanza, ni maneno ya Abgast BM, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania Abgast anasema Yanga walikuwa na matarajio makubwa sana mwanzoni mwa msimu kutokana na kiwango cha Yanga walichochukua ubingwa kabla ya ligi kuanza, tena kwa tofauti kubwa ya alama. Namna ambavyo Simba imebadilika na mambo yao yanaenda vizuri, inasemekana kuwa ushindani umeongezeka. Hii naiona ni hali ya kawaida ya ligi yetu. Simba na Yanga viwango vikilingana, watakuwa wanakimbizana mpaka dakika ya mwisho. Kwa mujibu wa Abgasti, anadai kwamba kilichotokea kutokana na Yanga kuwa na kiwango bora mwanzoni mwa ligi ya NBC Premier League, basi Yanga walikuwa na uhakika mkubwa zaidi wa kuweza kubeba ubingwa wa NBC Premier League, na huo ubingwa walikuwa wameshaubeba kabisa, lakini kilichotokea baada ya Simba kuweza kubadilika na kuongezeka kwa ushindani, basi ndio maana unakuta kwa sasa Yanga wanapata tabu sana kupata matokeo na hadi kufikia mechi ya Yanga pamoja na JKT kuweza kutoa sare ya bila kufungana ni kutokana na uhakika ambao walikuwa nao mwanzoni mwa ligi inapoanza, na hivyo walikuwa na uhakika wa kujihakikishia kwamba ligi hii wataibeba tena watachukua kwa pointi nyingi, lakini kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kwa upande wao na kimewaendea vile ambavyo hawakutarajia, na ndio maana unakuta wana struggle sana wanapokuwa uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo kutokana na Simba kuweza kubadilika, kwa kuwa hawakuamini kama Simba inaweza kubadilika na kuweza kupata matokeo na kuweza kufukuzana kwa tofauti ya pointi chache kama ilivyo kwa sasa. Aliweza kuzungumza Abugasti ambaye aliweza kuchambua mechi dhidi ya Simba, lakini pia aliweza kuchambua mechi dhidi ya Yanga dhidi ya JKT ambayo waliweza kutoshana nguvu ya kutofungana goli lolote na kuweza kugawana pointi moja moja, lakini mpaka sasa klabu ya Simba na klabu ya Yanga wanapishana kwa pointi moja tu katika michezo yote aliyocheza. Kila mmoja amecheza michezo 18 na kila mmoja kajivunia tofauti ya pointi.